Lakini nia hasa ya kuwepo hapa kwanza ni kufika kujifunza. Tumesikia sana hewa ya ukaa, na kwa Tanzania yetu biashara hii imekuwa imeshamiri na ina umaarufu zaidi kupitia wilaya hii ya Tanganyika. Kwa hiyo sisi ambao tuna mazingira walau yanaweza kufanana na wilaya ya Tanganyika tunakuja kujifunza, lakini pia mwekezaji aliyewekeza hapa na pia wilaya Namtumbo amewekeza ambayo ndio Carbon Tanzania. Kwa hiyo tumesha saini mkataba na makubaliano na sasa tunaendelea na taratibu zingine kwa ajili ya kutekeleza makubaliano yale yaliyopo kwenye nyaraka hiyo. Kwa hiyo tumekuja kujifunza hapa na ni agizo la Mheshimiwa Rais, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, vile vile Makamu wa Rais ambaye yeye ndio anasimamia mazingira, ni kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Na sisi wilaya Namtumbo ina square mita 20,173. Kwa hiyo karibia nusu ya wilaya ni hifadhi, lakini tuna hifadhi ile ya Mwalimu Nyerere nyanda za juu kusini, geti la hifadhi hiyo lipo wilaya Namtumbo, lakini pia kuna hifadhi hizi za jamii. Kwa hiyo tumepata pia mwekezaji huyo wa Carbon Tanzania, lakini kwa sababu mwanzilishi ni Tanganyika na tunaona wengi wanakuja wanajifunza na kwa ajili ya kuuelewa zaidi mradi huo. Kwa hiyo na sisi pia mkoa wa Ruvuma hususani wilaya Namtumbo ambao ndio tumepata huu mradi, nasi pia tumekuja kujifunza.
Ruvuma oye! Amemaliza mambo yote. Mheshimiwa Ngoro, karibu sana na timu hapa ya viongozi wenzetu, ameingia DIO wetu hapo Mlisha, na sisi Tanganyika kwa kweli tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu swala la mazingira amelipa kipaumbele namba moja katika nchi yetu, na ametoa maelekezo yaliyo bayana ambayo hakuna sababu ya kuchelewa kuyazingatia na kuyafanyia kazi. Msingi wa maelekezo yake ndio unafanya biashara hii ikue, kwa sababu kasi ya watu wasio na nia njema na mazingira ilikuwa kubwa katika kuvamia misitu na kuharibu mazingira kabisa. Kupitia uhifadhi huu, pamoja na kwamba tumepata fedha na hapa juzi kati tumepokea bilioni 14, lakini bado tumeendelea kupata uhakika wa mvua, tumeendelea kupata uhakika wa kuwepo na vyanzo vya maji ambavyo vimesimama imara kwa sababu ya hifadhi, na tunapata maji tunapochimba visima. Jiografia yetu hapa ina miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwenye ujenzi wa miradi ya maji kwa ajili ya kusambaza maji vijijini kwenye eneo ambalo ni takriban kilomita za mraba 17,000. Sasa mtawanyiko huo ulihitaji sana kuwepo na vyanzo vya uhakika vya maji ardhini, na pamoja kwamba tuna ziwa Tanganyika, lakini bado tumetumia sana maji ardhini ambayo yameendelea kuwa endelevu kwa sababu ya mazingira kuhifadhiwa. Tuna misitu mikubwa ambayo imekuwa yote almost ni chanzo cha maji, mingine iko milimani, tunapata maji ya kutosha safi na salama yanapokuwa yamechimbwa kutoka chini. Kwa hiyo eneo moja hilo wachache wasingeweza kuliona, lakini Mheshimiwa Rais aliliona kwamba kupitia hifadhi tunapata manufaa mengi. Lakini kupitia misitu pia tuna ufugaji wa nyuki. Watu huku kuna asali ile ambayo ni yenyewe, miti ya miongo ipo ya kutosha, na tuna ushoroba ambao unatoa uhifadhi wa viumbe hai bioanuwai. Kuna maeneo ambayo yana sokwe katika nchi yetu. Tanganyika inajulikana kuwa na hifadhi ya sokwe wengi kuliko maeneo yote yale, na tunaonekana kwenda Katavi National Park, kwenda Mahale, ushoroba ule huo ni jumla ya hifadhi katika mambo yote. Lakini ukija kwenye biashara ya carbon sasa, ni kweli Tanganyika tumeonekana kuwa machampion, lakini tunaamini kwamba kwa sababu tuko chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sote, hata nyinyi mna Namtumbo mtakwenda kufanya vizuri, kwa sababu maelekezo ni yale yale. Hapa sisi tu tumewatangulia kama vile tumetangulia kuzaliwa, lakini kutangulia kuzaliwa, anayezaliwa nyuma yako haimaanishi kwamba utaendelea kumwacha kila kitu. Kwanza kule ukubwani mtasubiriana. Maana yangu ni nini? Maana yangu kwamba nyinyi mkishaanza nacho miaka 3, miaka 4, mnaweza kuwa mmeshakifikia pia. Inategemea sasa kwamba ile misitu yenu mtaendelea kutunza kwa namna gani. Lakini kikubwa sana, biashara hii inahitaji umoja, mshikamano na ushirikiano wa makundi mbalimbali. Moja, kundi kubwa ni la wananchi, waelewe, wafahamu kwamba manufaa gani watayapata. Kwetu sisi huku Takriban fedha 60% inayopatikana inakwenda kuendeleza na kujenga miradi ya maendeleo ambayo inagusa maisha yao kila siku, na wanaichagua wenyewe. Kuna maeneo ambapo walikuwa wanahitaji zahanati, vituo vya afya, madarasa, wanahitaji chakula cha watoto kula shuleni, walihitaji bima ya afya, walihitaji makaravati na madaraja. Fedha hizo zimeelekezwa kule kwa ajili ya kujibu kero ambazo wamekuwa nazo, lakini kupitia uhifadhi. Na mshikamano sasa baina ya serikali na wananchi inakuwa kitu kimoja, lakini baina ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimeweka kina ilani, ni utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo kutekeleza ilani maana yake chama kiko pamoja na serikali pamoja na wananchi kutengeneza jambo moja ambalo linakuwa na manufaa kwa wananchi. Na eneo jingine ni viongozi wengine wa ngazi za vijiji yote, lakini ofisi ya mbunge mwenyewe Mheshimiwa Kakoso amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa dhana ya uhifadhi, lakini manufaa yote yanakuja kwao. Na kuna kundi dogo la wanaopenda kupinga serikali ndio wanaweza kuchomekea chomekea kwamba sasa misitu inaharibiwa na nini, lakini hao nao wananchi wameshaelewa kwamba serikali imeelekeza nini, Chama cha Mapinduzi kimeelekeza nini kwenye serikali. Serikali imepanga mipango ya matumizi bora ya ardhi ambayo sasa sisi sote tunakubaliana kwamba kila Mtanzania aliyeko wilaya ya Tanganyika aifuate mipango ya matumizi bora ya ardhi ili kuhakikisha kwamba hatuhitilafiani. Changamoto zinakuwepo kidogo kidogo kwa wachache wageni ambao wanakuja. Mheshimiwa, unafahamu maeneo mengine katika nchi yetu yamegeuka kuwa maeneo ambayo hayana maji, hayana miti. Kwa hiyo huku mtu anatamani kuja huku akate mkaa akauze sehemu fulani, lakini sisi kwa sababu tumeshapangilia na tunakwenda sasa kwenda kujibu na kutimiza yale matumizi ya nishati isiyo chafu, nishati safi ama nishati mbadala, kama tunaendelea sasa kuyafanya, lakini tunategemea hapo mbeleni biashara yetu ikiendelea kwa hivyo, kwa sababu kama ni zahanati tunamaliza kwenye kijiji, tutakuwa tutengi tena fedha kwa ajili ya zahanati, tutatenga kwa ajili ya kitu kingine ambacho wananchi wakihitaji. Tutafika kujenga barabara za lami. Fikiria unapata bilioni 10 na unapata bilioni 1 kwenye kijiji, kujenga kilomita 1 ya lami kwenye makao makuu ya kijiji itakuwa ni jambo ambalo ni jepesi, ama kujenga madaraja kwenye maeneo ambayo ni korofi kwa ni jambo ambalo sisi itakuwa halishindikani. Ni imani yetu kwamba muunganiko huu na umoja tulio nao utadumu siku zote.
Biashara hii imetusaidia sana katika kuongeza pato na naamini mtajifunza vitu vingi kama timu ya ALAT mkoa, lakini pia nishukuru kwa kuja na viongozi kwa sababu katika kulinda misitu kuna shida sana, na bahati mbaya zaidi sisi tunawafukuza watu wanaovamia misitu huku, na wengi wanaotoka huku wanaelekea Songea. Kwa hiyo kuna kazi, na ugumu wa kazi hiyo ni kwamba lazima kuwa kuna ushirikiano, kwa sababu kulinda misitu ni kazi ngumu sana, kwa sababu kuna wafugaji wakubwa ambao wana fedha nyingi, kuna wakataji wa misitu wana fedha nyingi, lakini pia kuna viongozi wanashiriki humo. Kwa hiyo kunahitaji mshikamano kati ya ofisi ya mkurugenzi, kunahitaji mshikamano wa ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa kushikamana ili kuhakikisha kwamba ile zoezi linakamilika ili kulinda misitu, sababu bila kufanya hivyo haiwezekani. Na kwa zoezi hilo ambalo tulifanya takriban miaka kama miwili mitatu mfululizo ya nyuma hapa, imetusaidia ustawi wa misitu umekuwa mzuri na mapato yamekuwa yakiongezeka, na ndio maana tukafikia hatua tukapata hiyo bilioni 14 mwaka huu. Sasa ile imetufanya tujulikane nchi nzima na kutokea agizo hilo. Lakini kama hiyo haitoshi, sisi tuna vyanzo vingine vya mapato katika halmashauri. Tuna sisi vyanzo vyetu vikuu ni mazao. Tunalima sana mahindi, tunalima sana mpunga. Kuna mazao yanayotokana na misitu ambayo ni uvunaji, kwa sababu ni misitu peke yake na tuna hekta karibuni 700,000 za halmashauri. Lakini pia kuna misitu ya vijiji, na hiyo misitu ya vijiji tunataka tuiongeze pamoja na halmashauri miwili, tuongeze tufikie misitu kuna misitu karibuni 21 tuongeze katika vile vijiji vinane yenyewe tuongeze katika biashara ya hewa ukaa. Kwa tunatarajia kwamba mapato yataongezeka kwenye biashara ya hewa ukaa, lakini huku kwenye vyanzo vingine tumeongeza mapato kutoka bilioni 3 bilioni 3.8 mpaka sasa hivi tuna bilioni 7.5. Kwa hiyo tukijumlisha na yale ya carbon mwaka huu tunaweza kuwa na bilioni karibuni 20 na. Kwa hiyo utaona kwamba mapato yetu yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana katika kipindi kifupi baada ya kuwa tuna juhudi za kutosha. Lakini vyanzo vingine tuna mashamba tumeyapima na tumeshapata wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza kwenye kilimo, ambapo kuna ASA, Wana karibuni takriban heka 2,000 ambao ni taasisi ya serikali, lakini tunao Meru Agro wana heka karibuni 6,000, tunao Seedland wana heka karibuni 9,000 na wengineo wadogo wadogo ambao wana heka 500 mpaka 1,000 ambao tumezipima na tumeshawapa kwa ajili ya kuanza kilimo katika msimu unaokuja, na wengine wameshaanza kufanya detailed design ya miradi ambayo inatakiwa kuendelea. Kwa hiyo utaona tumejipanga kwenye maeneo ya kilimo, lakini kwenye biashara ya carbon pia. Lakini huku kwenye carbon, kwa sababu kuna kipengele pia cha wale wote wanaozunguka yale maeneo ya misitu wanatakiwa wawe na miradi ambayo ni shughuli ambazo za kuongeza kipato ili wasivamie misitu zaidi. Kwa tulikuwa na wataalamu ambao wamekuta kwa kutoka SUA, tumewachukua kama watano, lakini lengo letu ni katika miradi ya kuongeza kipato cha jamii, tunataka tuende kwenye miradi ambayo itakuwa ya kopa ng'ombe lipa ng'ombe, kwa sababu kuna land use plan katika yale maeneo ambayo ina maeneo ya malisho, lakini yale maeneo ya malisho yamekuwa yakivamiwa na wakazi na wakulima. Hasa katika yale maeneo tunaya design ili tupate malisho, lakini tupate ile mradi ule wa kumultiply wale ng'ombe na kufanya tuwe na biashara ya kopa ng'ombe lipa ng'ombe ili kuinua kipato cha wananchi. Lakini pia na kwenye kilimo, kwa sababu tumebaini kwamba tumeshazoea kulima, tunaambiwa tu kwamba ukiweka kisoda kwenye mmea wako ile gramu 5, kumbe sivyo. Kwa hiyo watu wanatumia nguvu nyingi kuweka mbolea na wanakuwa hawapati kile kinachostahili. Kwa hiyo tutafanya soil analysis ili tujue kwamba huu udongo wa eneo hili unahitaji mbolea ya aina gani, kiasi gani na mmea wa aina gani. Kwa hiyo tutaifanyia hiyo na ita multiply katika wilaya nzima, na tunaanza sasa hivi na ile baseline study ambayo itafanyika kwenye kata zote. Tutajua wakulima wale ambao wanalima wanaweka mbolea, wanaheka ngapi, wanaweka mbolea au hawaweki mbolea, wanatumia mbolea au hawatumii mbolea. Lakini pia wale ambao wamejisajili katika mifumo ya mbolea na wanatumia mbolea za aina gani. Tukishapata ile design and baseline study itatusaidia kutoka hapo kwenda mbele. Kwa hivyo vitu tunataka tuvifanye kwa wananchi wa wilaya ya Tanganyika ili kuhakikisha kwamba tunainua kipato kupitia fedha hizi za carbon. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tumepanga kuyafanya ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na sustainability hata kama biashara ya hewa ukaa itakufa, lakini kwenye uchumi tunataka tukue na sisi kutoka sehemu tulipo twende mbele zaidi. Kwa hiyo kwa hayo machache nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana.
Wilaya hii ya Tanganyika ni kinara kwenye biashara ya hewa ya ukaa, na kila tunapokutana vikao mbalimbali tunaambiwa tuje tujifunze wilaya hii ya Tanganyika, na ilikuwa tunakuwa na ile dhana kuna kipi ambacho ni tofauti hewa ya ukaa. Nakumbuka wakati tukiwa wakuu wa wilaya Dodoma, wengine wanashindwa kuitwa hewa ya ukaa, wanasema hewa ya mkaa, yaani jina lilikuwa ni jipya, lakini kumbe ni utunzaji wa mazingira. Na hii balozi mkubwa wa utunzaji wa mazingira tunafahamu ni Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wilaya Namtumbo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inachangia asilimia 19 ya maji kwenda kwenye mradi ule wa kimkakati wa umeme ambao uko mkoa wa Rufiji pamoja na Morogoro. Kwa hiyo baada ya hewa ya ukaa kufahamika Tanganyika, na sisi pia tukapeleka maombi kwa maana ya mkoa wa Ruvuma pia ni watunzaji wakubwa wa mazingira na ni mkoa ambao unazalisha kwa kiwango kikubwa, na sasa hivi una takribani zaidi ya miaka 5 unaongoza kwenye uzalishaji. Na tarehe 8 mwezi wa 8 2023 Mheshimiwa Rais alitoa hati ya pongezi kwa mkoa wa Ruvuma kwa kuongoza tena kwenye uzalishaji. Lakini kwenye uzalishaji lazima kunahitajika mvua ya kutosha. Kwa hiyo kutokana na utunzaji wa mazingira pia sisi mkoa wa Ruvuma tunapata mvua za kutosha. Najua tuna vita mbalimbali. Kuna watu ambao wanapenda wakiona hii misitu wanataka waifyeke. Lakini kwa jitihada za Mheshimiwa Rais, miongozo yake ambayo na sisi tumepata nafasi ya kuweza kumsaidia kwenye ngazi mbalimbali, tunapambana kweli kweli. Na safari hii mwaka huu tumeshuhudia tumepata mvua nyingi za kutosha ambazo pia zilileta mafuriko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kati ya kwenye mkoa wa Ruvuma, sisi wilaya Namtumbo tulipata Huyu mwekezaji wa Carbon Tanzania ambaye pia amewekeza hapa pamoja na wilaya ya Tunduru ndio tulio sign hayo makubaliano. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kujipatia kuongeza pato la halmashauri. Tunategemea kwenye fedha hizo na sisi pia tutabadilisha taswira ya wilaya yetu ya Namtumbo, lakini pia kujenga miradi mbalimbali kupitia hizo fedha. Sasa hivi tunaamini kabisa kumbe kupanda mti ni utajiri, na tumefika hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nilikwambia mbona kweli naanza kuisikia ile hewa tofauti na sehemu zingine. Kwa hiyo tunaanza kuelewa kabisa utunzaji wa mazingira ndio afya yetu ya baadaye. Tunapopata matatizo mbalimbali ya afya tunatumia gharama nyingi sana kutumia oksijeni, lakini kumbe tunaweza tukatunza mazingira ambayo yakaweza kutunza afya zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikushukuru sana kwa kutukaribisha kwa ajili ya kuweza kujifunza mradi huu wa hewa ya ukaa ambayo Tanganyika ndio mmekuwa mabalozi wakubwa, na kwa kweli mmekiri, mmepokea halmashauri mbalimbali wamekuja kujifunza, lakini na sisi tunaamini mkoa wa Ruvuma nao, kwa sababu mazingira hayapishani sana na ya huku, na sisi pia tutafika hatua ya kuweza kupokea wageni mbalimbali baada ya kufuzu kwenye somo hili, na kile tutakachoondoka nacho hapa tutaenda kukiimplement kwenye maeneo yetu ya mamlaka kuhakikisha kwamba tunaungana na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maneno hayo, basi nafungua kikao hiki. Asante.